Kuna Chifu Mkwawa kule kwa utamaduni wao. Lakini pia tukirudi nyuma, hawa machifu hawakuwahi kuishi kwa kuigawa au kugawa makabila. Kwa hiyo hakukuwa na madhara yoyote kutoka kabila la watu wa Iringa na kabila la watu wa aidha labda wa Mwanza. Hakukuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Lakini tukirejea nyuma, kuna swali liliulizwa kuhusiana na Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere tunafahamu ndiye mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kwenye kupiga vita himaya za kichifu na kukomesha ukabila, na alifanya hivi ili kuweza kujenga misingi imara ya umoja wa kitaifa. Lakini tulikuwa tunaona alikuwa akivikwa mavazi ya kimila na kupewa heshima za hadhi za uchifu kwa makabila yote Tanzania alipokuwa rais wa nchi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ukiacha Mwalimu Nyerere kuveshwa haya mavazi ya kiutamaduni na asili katika makabila mbalimbali, lakini pia hata Mzee Ali Hassan Mwinyi ilikuwa hivyo, hayati Benjamini naye hivyo hivyo, Kikwete naye hivyo hivyo, haya Magufuli naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa nini leo ionekane kwamba rais wetu Mama Samia kupewa hadhi hii ionekane ni kitu cha ajabu? Lakini leo ukiangalia hata hao wanaosema hivyo kwenye makabila yao bado wanathamini hivi vitu, wanathamini hivi vitu na wanawatambua hawa kwamba sehemu yetu katika kabila letu kuna machifu. Lakini je, hawa kuunganishwa pamoja na kudumisha mila na utamaduni wa Kitanzania, hivi kuna athari zipi? Leo mtu anakuja kusema eti kwamba wanakuja kuleta ubaguzi. Toka lini utamaduni wa Tanzania ukawa wa kibaguzi? Leo tumeshawahi kuishi Tanzania tukiishi kwa ubaguzi, eti ni kwa sababu tu huyu kabila fulani, huyu kabila fulani? Labda sisi wenyewe tuamue, lakini jambo hili tusilipeleke kwa hawa machifu. Toka kipindi hiko napigania uhuru, hawa machifu hawakuwa ni watu ambao walikuwa wanabaguana, walikuwa watu wanapendana na walikuwa watu wanalindana. Yaani leo Chifu Mkwawa alikuwa analinda au chifu wa Tabora alikuwa anahakikisha himaya ya Chifu Mkwawa inakuwa salama. Hayo yalikuwa yanafanyika, hawakuwa wanabaguana. Sasa leo mtu anakuja anaanza kusema eti rais analeta hoja hapa kwamba eti analeta ubaguzi. Toka lini sisi tumekuwa na ubaguzi eti kwa sababu ya machifu, kwa sababu ya utamaduni wetu, kwa sababu ya asili zetu? Hapana. Na Jimmy, kaka Jimmy, nataka nikwambie hapa tunazungumza tu, lakini hao wenyewe wanathamini hivi vitu na katika mambo yao wanaenda kwa hao machifu kwenda kupata baraka zao, lakini ni kwa sababu hapa tunakosoa kwa sababu rais amefanya moja mbili tatu hivi, effect yake ni nini? Kama ameweza kuonana na makundi mengine mengine, anafanya makosa gani kuja kuonana na hao machifu? Kwa sababu leo Jimmy, kuna maeneo mpaka leo machifu wanathaminika, machifu wana sauti. Sasa leo kujaribu kuwapa thamani hawa, maanake mimi kwangu naona sio kosa, sio kosa kabisa, sio kosa. Leo Chifu Mkwawa kule Iringa anathaminika kule, anathaminika yani kama vile unaweza kusema ni rais, lakini huyu ni mtu ambaye wakati mwingine anaweza pia kutumika vizuri kwenye jamii. Kama kunakuwa kuna mambo kadhaa yanajitokeza, anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kwenda kusuluhisha, anaweza kuhamasisha maendeleo, kuhamasisha na mambo mengine ambayo yanakuwa na tija. Kwa hiyo logic, mimi sioni kama kuna logic eti kwamba ana rais ataleta ukabila. Ukabila for how? Tumeishi Tanzania na makabila mengi zaidi ya miaka mingi. Hapo wengi wote tumekuta haya makabila, tumeishi nayo, hatujawahi kubaguana. Leo kwa nini mtu anakuja kusema eti kuna ubaguzi? Hakuna logic. Kwa hiyo hili jambo lazima tujaribu tuliweke sawa. Tusitake tu kuzungumza ni kwa sababu mimi niko upande fulani, rais amesema hivi. No, hivi kuna athari gani rais kukaa na au machifu kuweka pamoja kuzungumza nao?
Kaka Mangi, nimeshakuona, nitakupa nafasi, usinanili usi unmute mic.
Kuna athari zipi? Lakini pia nikirudi kwenye swala zima la kauli ya Babu Duni, Yule ni binadamu, ni kiongozi wa chama kingine. Yeye ametoa mtazamo wake, na unaposhauriwa au mtu anapozungumza, sio lazima hilo jambo lifuatwe. Ule ni mtazamo wake, kama mtazamo wa mtu mwingine pia anapozungumza. Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo lipo nje ya utaratibu uliokuwepo, kwa sababu kesi bado iko mahakamani, inaendelea kwa taratibu za kisheria. Yeye alichokizungumza amekizungumza si katika nadharia ya kisheria, amezungumza kwa upande mwingine na kwa mtazamo wake yeye. Kwa hiyo kuijadili sana kauli ya Babu Duni, mimi nadhani tuheshimu mtazamo wake kama Babu Duni, lakini pia kama kiongozi wa ACT. Kwa hiyo itategemea kwamba yeye alizungumza kama kiongozi au alizungumza yeye kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo lazima tuheshimu mitazamo, kwa sababu hoja iliyokuwa sasa hivi, taratibu za kisheria zipo. Kwa hiyo kama taratibu za kisheria, sheria ndio itakayoamua, lakini yeye alitoa mtazamo wake, sio lazima ufuatwe, sio lazima utekelezwe. Kwa hiyo very simple, wala haihitaji mjadala mrefu sana.
Lakini kaka Abduli mtazamo wake ya kusema kwamba viongozi wa Chadema wapo Ulaya wanakula kuku tu, hawataki Mbowe atoke gerezani, ile imekaaje hiyo kauli?
Yaani
Mtazamo wake labda angetoa maoni kwamba bwana, jamani, Mbowe kwa nini msifanye ABCD kumtoa, lakini amesema sasa wale viongozi wapo nje wanakula kuku ndo hawataki Mbowe atoke madarakani.
kusema kauli ya kula kuku au hataki atoke madarakani, unajua naye ni binadamu sawa, naye ni binadamu. Kuna wakati pia mtu unaweza ukazungumza lakini ukajikuta unapitiliza zaidi, kwa sababu kusema hivyo sidhani kama watu ambao wako nje katika hali ya kawaida ya ubinadamu kwamba wamependa labda Mheshimiwa Mbowe aendelee kuwa katika mazingira hayo, nadhani hiyo haijakaa sawa. Unajua kusema kula kuku, ukiangalia hii kauli sio kweli kwamba Babu Duni amewaona au viongozi waliokuwa nje wanakula kuku, sio kweli. Kwa tafsiri ya kawaida, ukija kuitafsiri maana yake, yani ni sawa na kusema kwamba viongozi waliokuwa nje wanafurahia au wanapata raha kwa kuona kiongozi wao yuko ndani, ndio tafsiri. Kwa hiyo katika neno hilo kiubinadamu, of course sio sawa, haikuwa sahihi kuzungumza hivyo, kwa sababu ni lugha ambayo kidogo ukichambua ina kejeli ndani yake. Kwa hiyo ninaweza nikasema hivyo.
Ah, nakushukuru sana kaka Muhele, nakupa na bye Vic, then nakupa kaka Muhele nafasi.
Yes.
Karibu kaka Vic.
Nashukuru sana nashukuru sana nani moderator, nashukuru sana wachangiaji wote ambao wamechangia. Mimi naomba niongee kwa mtazamo ambao nadhani kuna jicho halijaonyeshwa hapa, lakini mimi najua serikali iko very strategic, na mara nyingi serikali mambo mengi huwa yanafanyika kwa misingi ya, mara nyingi kwa taasisi ya urais wanarely sana kwenye intelligence information, na kwa taarifa tu ni kwamba kinachofanyika sasa hivi ni kama inafanyika penetration strategy ya wanasema kurudisha, kuweka public confidence ya mtu ambaye ni kiongozi wa nchi. Yaani hii ni mifumo ambayo siku zote kwenye mataifa na especially kwa mazingira ambapo kwa mfano kiongozi huyu aliyeingia madarakani kwa sasa, despite kwamba aliomba kura mwaka 2010, mwaka 2020 kwa kupitia misingi ya kuwa makamu, kwa kuingia madarakani kwa sasa, mara nyingi kinachofanyika kwa sasa ni yaani kuiaminisha na pia na kuipa public confidence kwamba kuna kiongozi anayekubalika na aina tofauti tofauti, na wako very strategic maeneo yanayokwenda. Na mimi napenda niwahakikishie watu wanadhani kwamba uchifu ama makabila yamepotea kabisa nchini. Hapana, asilimia kubwa ya population yetu inaishi vijijini, pamoja na kwamba hatu practice moja kwa moja uchifu, lakini misingi ya ukabila ya mwenendo wa makabila yetu upo kila mahali. Mtu anapotaka kuoa, ndio tunafahamu hapa, hata wengine wote tuko hapa, ukitaka kuoa, misingi na tamaduni zinazofuatwa ni zile zile ambazo za makabila husika. Kwa hili jambo Kwa watu ambao kupitia mifumo ya kijasusi pamoja na mifumo ya kitafiti ya kinchi wanaangalia ni maeneo gani yana nguvu kwenye jamii, ndipo ambapo kwanza rais au kiongozi wa nchi anayeingia madarakani wanatengeneza yani psychology kwenye jamii kwamba anakubalika. Na kwa hapa ngoja nitolee nione strategy, yani mfumo ambao umetumika wa kinchi wa kuweza kumjengea confidence rais kwenye jamii. Walianza Mwanza kama sijakosea, eneo ambalo kiukweli hata ukitazama kwenye taarifa wanapotazama, unajua lazima wanavyokaa kwenye vyombo hivi huwa vinatazama mtazamo wa nchi na namna ambavyo yani wananchi wanamtazamaji rais wao. Wakampeleka Mwanza kwa misingi ya kutaka kuangalia ukubwa wa kabila lile, lakini pia kuangalia mienendo endapo tutakapoenda kumintroduce kama machifu tumekubali huyu awe kiongozi wetu. Kuna jamii kubwa ya Watanzania, lakini jamii kubwa ya wananchi wetu wanaamini sana watu wa aina hiyo. Na mimi nikupe hii kitu kimoja watu hawajui, na especially hata kwa vyama vya upinzani, kitu kwenye jambo lolote unaloona kwenye nchi yetu kama hizi nchi maskini, especially na ya kwetu, jambo lolote linalotoka kwa kiongozi eza wa kiimani au wa kidini au wa kiserikali, wa serikali anayeongoza, katika likitolewa na viongozi hao, kati ya watu 10, watu 8 they will not even reason, they will actually take it kama ilivyo. Ni watu wawili tu kati ya watu 10 watafanya reasoning. Na siku zote serikali za Kiafrika, na specifically hapa ninazungumzia Tanzania, wamekuwa wanufaikaji wakubwa wa dhana hiyo, kwa sababu wanafahamu jamii yao ni jamii ya namna gani. Na ndio maana tunaweza tukawa tunafanya reasoning na kuona kweli jambo hili halitii mantiki wala halina, yani it doesn't make sense. Lakini nikwambie, anatoka kiongozi mmoja tu, kama ambavyo alitoka kiongozi kipindi cha corona akasema corona haipo. Unaweza ukajua ni kwa namna gani ambavyo public huwa inaamini yale maneno, especially public za Kiafrika na hapa specifically kwa nchi hii. Kwa hiyo kitu kinachofanyika sasa hivi kwa Mheshimiwa Rais ni a penetration strategy ambayo yenyewe lengo lake la msingi ni kuitengenezea public imani ya kwamba huyu kiongozi anaaminika, ni chief, na pia makabila tofauti tofauti au watu wa kanda tofauti tofauti. Leo juzi alikuwa Moshi, kanda ile ya kaskazini, alikuwa nani, na bado tumtegemee kwenye maeneo mengine. Hii ni kumtafutia kukubalika kwake, na ni utaratibu wa kawaida katika misingi ya kuimarisha, yani kumuimanisha, yani kuiaminisha umma kwamba huyu kiongozi ni kiongozi wetu, ni kiongozi wa makundi yote. Na mara nyingi utamkuta anakuja kwenye tamaduni, lakini pia utamkuta anaenda kuangukia pia kwenye masuala ya kiimani, yamaanisha dini zetu. Kwa anaenda kule kwa sababu gani? Ndio maeneo ambayo yanagusa maisha ya watu ya kila siku. Endapo utakapofanikiwa rais kumtengenezea imani kwenye hayo makundi, anaweza kuongoza nchi, na ndicho kinachofanyika sasa hivi. Rais au taasisi ya urais ni jambo kubwa sana na lina watu wa kila aina, lakini mara nyingi wanachokiangalia kupitia especially intelligence units, wanaangalia hali ya nchi kwa sasa ikoje, mtazamo wa wananchi dhidi ya kiongozi aliyopo sasa ipoje, dynamics zake za namna ambavyo wanaweza wakacheza na jamii kuhakikisha anakubalika ni kupi. Wanaangalia makundi makubwa. Ndio maana unamkuta kwenye imani lazima atashiriki vile vikundi. Utamkuta hata kama hajawahi kuwa kwenye nani, utakuta mechi ya Simba na Yanga anakuja pale. Makundi yote ambayo yana public influence.
Kaka Baivik, labda hebu fanya summarization ili tupate wachangiaji wengine.
Yes. Na wind up, na wind up, na wind up. Ni kwa hiyo kitu pekee ambacho kinafanyika kwa sasa kwa upande wa Mheshimiwa Rais ni kupush up. Na jambo la mwisho kwa kauli ya nani ya Duni, just shortly tu, mimi nimeitazama kama ni kauli ya kisiasa ambayo mara nyingi sometimes namkumbuka Mheshimiwa marehemu Sitta alisema kwamba tunapokuwa wanasiasa muda mwingine tunabidi tuwe tuna ngozi ngumu. Mimi nadhani Babu Duni ametoa kama shambulizi, yawezekana ni kutaka kuona, na mimi of course ni kauli ambayo kwa namna ambavyo mashirikiano iliyopo kati ya Chadema na ACT, watu wengi hakumtarajia kusema kauli ya namna hiyo, lakini haitoi mantiki kwamba ana uhuru wa kuzungumza na watu tusimbeze kwa kauli yake. Tunachotakiwa ni kusema aidha kuikemea au kuijibu, lakini ana uhuru huo. Ndivyo hata sisi kwa upande mwingine, endapo tunazozikosoa serikali, tunapaswa serikali muda mwingine huwa haitujibu na kukaa kimya, kwa sababu ni uhuru wetu pia kutoa maelezo. Kwa hiyo mimi nadhani haki ya mtu mwingine kuizungumza tusione kama ni kosa kwake kuzungumza. Zaidi zaidi tutumie fursa sisi kutenda yale ambayo tunapaswa kutenda na kusimamia kile ambacho tunakiamini.
rather than kukaa na kuhangaika na kauli ya mtu ambaye unajua kabisa labda hakutakii mema au anafurahia kile kilichotoka, lakini anaamua kukuchanganya tu. Kwa hiyo mimi ni kauli ya kisiasa ambayo haina ukweli wowote zaidi tu ametaka labda muda mwingine ni kutaka kusikika baada ya muda mrefu kutokuwa anasikika kwenye nyanja za kisiasa. Zaidi ya hapo, mimi nadhani umtakie heri Mheshimiwa Mbowe na nategemea mambo yake yatakuwa mazuri. Nashukuru sana.
Ah bwana, kwa hiyo mzee Duni alikuwa anataka booster ya kisiasa. Na kaka Peter alikuja baadaye kwako kabla baada baada ya Muhere na Njunwa, lakini nataka tu niambie ni kweli nyinyi mna yani mkizikosa kula za Zanzibar mnaweza mkateteleka? Anyway, kaka Muhere, si swali lako, nitakuja kulijibu sini yako. Kaka Muhere karibu, zaenda kuja kaka Masanja na Njunwa, zaenda kuja kaka Peter.
Haya, kaka Jimmy nakushukuru sana na niwapongeze sana wote ambao wamenitangulia kuzungumza, na mimi acha nizungumzie swala la uchifu Tanzania. Nadhani hili swala kwa kweli kabisa kabisa ni swala ambalo nadhani kwa kiasi kirefu sana chama chenu cha CCM pengine kimekuwa kinashauriwa kwa kipindi kirefu sana, lakini implementation yake ilikuwa haijafikia kwa kilengo kwa level hii ambacho sasa hivi imefikia. Niwarudishe nyuma mwaka 2020 baada ya kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi, Magufuli aliteua watu wengi sana ambao walikuwa hawajashinda kura za maoni baadhi ya maeneo. Nitawapeni mfano. Wakati ameenda mkoa wa Mara kupiga kampeni, kuna hali ya sintofahamu ambayo ilikuwepo kwenye jimbo la Rorya. Jimbo la Rorya alipitishwa mtu ambaye kwa ujumla alishinda kura za maoni, lakini aliwashinda majayanti, na wale majayanti aliwashinda, kwanza jimbo location ilivyo ya Rorya, kuna kabila la Wajaluo ndo kabila kubwa kuliko kabila jingine ambalo liko pale yenye watu wengi kwa kiasi, lakini pia wapo Wasimbiti ambao wanahesabika kuwa Wakurya. Kwa hiyo ilileta hali fulani hivi ya smell ambayo haikuwa ya kawaida. Kwa hiyo kwa kuna moshi ambao unafuka. Alivyoenda mkoa wa Mara, Magufuli alizungumza akawaambia Wajaluo, Wajaluo, nimeongea na chifu wenu, anawaambia kabisa, nimeongea na chifu wenu amekubali na yeye anakiri kwamba sasa hivi iwe zamu ya hawa Wakurya, kwa sababu kutokea uchaguzi wa vyama vingi umeanza na baada ya hili jimbo la Rorya kukatwa kutoka Tarime, hakuna siku wao Wakurya walishawahi kupata mbunge wakati ambao ndani ya hili jimbo la Rorya. Kwa hiyo sasa ni zamu ya hawa na chifu wenu wa Wajaluo amekubali, nimezungumza naye. Wajaluo wakajihoji, sisi tuna chifu, chifu toka lini? Na huyo chifu kwa kweli hakuonekana. Wakasema Magufuli ameingizwa mkenge. Alivyoenda Iringa the same same, akamwalika huyo chifu Mkwawa akamtumia kwa ajili ya kutoa endorsement ya CCM kwa ajili ya angalau iweze kushinda kwenye jimbo la Iringa mjini. Tukashuhudia maeneo mengine sikushuhudia sana, lakini nazo evidence hizo mbili na jambo hili ambalo sasa hivi linalofanyika, na ukiangalia hali halisi ambayo CCM walionayo, ni kweli kwamba wanatumia system ya machifu. Pengine
Kaka Muhere, CCM wana hali gani kaka Muhere?
Kaka Mwe,
Jimmy, unaweza kunipa nitoe taarifa, nipe taarifa kidogo mwe.
Jimmy na taarifa kwa Mhere, na taarifa kwa Mhere Jimmy.
Kaka Muhere, CCM ina hali gani kaka Muhere?
CCM hali yake ni mtepe mtepe. Tunashuhudia hapa sasa hivi wanakimbiza machinga ambao ndio wapiga kura. Wewe unakimbiza machinga, unakimbilia machifu, unajua unapaswa upimwe akili. Sasa kinachofanyika ndani ya nchi hii tunashuhudia vijana wengi hawana ajira.
Jimmy na taarifa kwa Mhere.
Na hawa vijana.
Jimmy na taarifa kwa Mhere.
Nitakupa nafasi ya kutoa kaka Muhere, endelea tafadhali. Ngoja amalize.
Asante kaka Jimmy kwa kunilinda. Sasa nadhani baadaye nitapokea taarifa. Kaka Mangi, nivumilie na taarifa zako. Pengine unataka uniambie kwamba na nyie Magufuli aliwatumia kwa ajili ya kutoa endorsement 2020. Sasa twende hivi. Nirudi kwenye pointi yangu ya msingi ambayo nilikuwa naizungumza. Ukiangalia hali halisi ya hali walionayo CCM, wamekuwa wanakataliwa kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani mzungumzaji aliyetoka kuzungumza alizungumza pia kwa mantiki ambayo huu chifu safari yake ilianzia kwa Wasukuma. Baada ya kuona namna ambavyo vyombo vya dola, nadhani hawa jamaa wale wa kunusanusa wale wanusaji, baada ya kupita kanda ya Ziwa wakashuhudia hali halisi ambayo CCM inayo kanda ya Ziwa, na huku ndo sehemu ambayo walikuwa wanaitegemea sana kwenye kupiga kura, wakaona hawa watu wengi sana wa kanda ya Ziwa Kwa asilimia zaidi ya 75 ni watu ambao wanaishi vijijini, na watu hawa wa vijijini ni watu ambao bado wanaamini kwenye zile mila na desturi zao. Sasa tuwachomekee, tuende na system gani ili tuweze kupata uhalali wa kuweza kupata hizi kura? Wakakaa wakajifikiria, wakasema hapana, nenda kule tunakutengenezea utaratibu, upewe uchifu na jina utakalopewa liwe ni jina ambalo linakuwa linatokana na majina ya kanda ziwa. Upewe uchifu kuanzia kanda ziwa. Kwa hiyo akishakupa uchifu wa kutokea kanda ziwa, na wewe utakavyoenda kupiga kampeni, utakavyokuwa unakutana na machifu wenzako, unaitwa Hangaya, ambayo ni jina la Kisukuma lenye maana sio ya nyota, si fanyaje. Nadhani mtakuwa mnajua nyewe wenyewe maana halisi ya Hangaya ni nini. Kwa hiyo wakataka kupata ule uhalali wa kisiasa kwa kuanzia kanda ziwa, lakini wakaona sasa twendeje? Hebu tuendelee na kwenda kanda zingine. Kwa hata hichi kilikuwa kinafanyika Moshi ni utaratibu ule ule wa kuona hali dhoofu walionayo hawa jamaa, wakaamua kutumia system ambayo walikuwa washapewa tokea kipindi kirefu, lakini wanakuwa wanashindwa kupractice. Sasa hivi wameshaona ndokete muhimu peke yake waliobakia nayo, ili angalau waweze kuwatumia hawa kwenye machifu. Na hii system nyewe si mnaiona sasa hivi mnaichukulia kawaida. Tutakavyoenda kwenye uchaguzi wa 2025, utawaona CCM wakizurura na hawa machifu. Utashangaa chifu wa Moshi huko kwa Wachaga anahamishwa, anaenda naye Umasaini, anaambiwa leo tumekuja na chifu wa Wajita, au pengine chifu ambaye anatokea Kilimanjaro wa Wachaga yuko hapa leo, atapokelewa na mwenyeji wake wa chifu wa Masai, na amevalishwa joho la kijani kabisa kabisa na zile baragashi zao za kijani, ili waweze kupata hiyo endorsement ambayo tumekuwa tunaizungumza kwamba wanakosa uhalali kwa watu, kwa hiyo wanatafuta kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hili swala ni very strategic, na sisi tuliliona tokea alivyoanza kusingizia Wajaruo kwamba wana chifu. Wajaruo wakajiuliza, sisi tuna chifu ambaye hatujawahi kumfahamu hata siku moja, amechaguliwa na nani? Mpaka wenyewe wakashangaa na wakawa wanatafuta picha zake wamuone huyo chifu wa Wajaruo ambaye amezungumza na Magufuli ambaye hata wao hawamjui anaishi wapi huko Jerioni. Anatokea uko gani? Watu wakawa wamfahamu kabisa. Kwa hiyo ndo hichi na chenyewe juzi, baada ya kusikia Wachaga wanaambiwa kuna chifu wenu hapa wa Wachaga ambaye atakayempokea Mama Samia, wakasema kuna chifu tena tunaye huko, wakawa mpaka wanashangaa. Kwa hiyo hili swala ni strategy ambayo wameiandaa kwa ajili ya kuweza kutengeneza uhalali wa kisiasa ambao wanaona kabisa kabisa wamekosa ushawishi ndani ya watu. Lakini tunachowaambieni vijana walio wengi sasa hivi, sisi tunafahamu, huwezi ukaja ukakaa ukanaambia chifu akae anaambia jambo lolote la kuweza kukaa kuichagua CCM ambayo nimetoka chuoni nadaiwa mkopo zaidi ya milioni 40 ambao napaswa nilipe na sina ajira yoyote ile. Wazazi wameuza mashamba, wameuza mpaka nyumba, sasa hivi walipo wamepanga, halafu uje ukakaa unaambia kuna kauli ya chifu inaniambia chagua CCM huku chama tunafanyaje?
Kaka Mwele, unadaiwa milioni 40, ulisoma kozi gani ndugu yangu?
Jimmy, tunaomba tutoe taarifa basi ndugu yangu.
Nimesoma medicine, nimesoma medicine.
Jamani, mambo ya kutoa taarifa mimi ndio inayofuatia kumuuliza Muhere. Naomba msinikati.
Kaka Mangi takupa nafasi. Kaka Mwele, hebu tupokea taarifa.
Haya, asante.
Kaka Mangi, toa taarifa kwa sekunde 30. Taarifa ya sekunde 30 ndugu yangu.
Naomba nimpe taarifa Muhere kwamba machifu wa Uchagani walikuwa wanachaguliwa, hakuna uchifu wa kurithi. Hiyo ndio taarifa nataka kumpa Mhere. Uchagani hakujawahi kuna kuwa na uchifu wa kurithi hata siku moja. Kwa huyu hatumtambui alichaguliwa lini.
Chifu Marealle naona anakataliwa hapa. Kaka Ernest, taarifa fupi.
Jimmy. Okay. Taarifa yangu ni fupi lakini ina maelezo kidogo. Kitu cha kwanza ambapo nilikuwa nataka nitoe taarifa yangu ni kwamba mi naamini kwamba hatuwezi kusema kwanza hizi tamaduni uchifu au nini ziondolewe, kwa sababu ni vitu ambavyo ni pati ya maisha yetu na ndio ni kama tunadumisha tamaduni zetu kama watu wengine wanavyo.
Kaka Ernest, my best friend. Kwa hata kabla taarifa ziwe fupi kama utapata nafasi ya kuchangia.
Yes, namalizia kwamba kama tamaduni nyingine ambapo watu wanakuwa wanaamini wamekuwa wakizienzi. Najaribu kutolea mfano.
Kaka anatoa mfano, mbona mimi nilikatazwa katikati tu dakika 30 bwana.
Sikiliza basi, unasikia Jimmy, huu chifu wamekuwa
Kaka Ernest, taarifa ni sekunde 30.
sawa.
Utapata muda wako wa kuchangia kaka.
Naomba nimalizie, namalizia. Kwa mfano 2019 Chadema, Mnyika alipewa
Toa taarifa, usitoe mfano, toa taarifa.
wakimwita Chifu Malonja. 2005 aliyekuwa mgombea wa Chadema Dr. Slaa alipewa uchifu Dar es Salaam wakimwita Chifu Mwinyikambi. 2015 Mbowe alipewa uchifu Tabora wa Wanyamwezi wakimwita akiwa Nzega wakimwita Chifu Mayego. Nilikuwa nawasilisha.
Oh, jamani, taarifa ya kaka Ernest ipo composure sana, ina kila aina ya nanili. Kumbe wanasiasa wote wamechukua uchifu.
Alafu Jimmy, nilikuwa namwambia Mangi hapa tunajadili, asitumie nguvu, anafoka, anafanya nini?
Kaka Abduli, toa taarifa kwa kaka Muhele kwa sekunde moja. Sekunde tena. Kaka Abduli, una taarifa?
Hapana, ningeomba utanipa nafasi kwa kadri utakavyoona ya kuchangia.
Haina shida, nitakurudia tena. Kaka Muhele, malizia dakika zako mbili tafadhali.
Asante sana na nashukuru sana. Sasa unajua ni nini? Nadhani ndani ya taifa letu kuna vitu vingi ambavyo tukae tukavifahamu sana. Ni kweli kwamba tumepokea mambo mengi sana kutoka kwa hawa wakoloni na baadhi ya mambo tumeyachukua yamekuwa kama tamaduni zetu, ikiwepo moja masuala ya elimu. Utaona mitaala ya elimu ambayo tumeirithi mpaka leo tunaitumia.
Kaka Muhele, kuna swala hapa Ernest anasema Dr. Slaa naye pia ashapewa uchifu.
Ndiko nilikuwa nataka kuzungumzia swala hili, ndiko nilikuwa nataka nizungumzie swala hili. Kwa hiyo nilichokuwa
Jimmy, kumbusha na taarifa yangu, mbona unakumbusha tu ya Ernest, mbona yangu ukumbusha?
ya Kaka Mangi naikumbuka na nitaimalizia. Kaka Mangi ya muhimu sana hiyo, hiyo taarifa ya Mangi ya muhimu sana. Kwa hiyo ndicho nilikuwa nakizungumza kwamba tumekuwa na utaratibu wa kurithi mambo mengi sana kutoka kwa hawa wakoloni ambao wametawala kwa namna tofauti, Wajerumani na hawa Waingereza na hasa hasa Waingereza. Kwa hiyo ukija ukaangalia tumerithi masuala mengi sana, hata mfumo wetu wa kipolisi au wa jeshi tulionao ni mfumo ambao utaangalia ni jeshi la kikoloni linakuwa lina practice vitu vingi sana vya kikoloni. Sio hiyo tu, hata PGO juzi tulisikia unaambiwa ni copy and paste kutoka kwa PGO ya Waingereza. Sasa mfumo wetu wa elimu the same same, ndio maana utaona tunachukua makozi ambayo yanafanya huko India au wapi, kozi ambayo huwezi ukazifanyia application ndani ya taifa letu, lakini tunazichukua tunazikopi na tunakuja kuzileta kwenye mazingira ya nchini kwetu ambako hata mtu akimaliza hawezi akaajiriwa. Hilo ni tatizo. Lakini pia hata huu mfumo huu ambao leo mnauita ni utamaduni wenu,
Mwere, kwenye profaili yangu hapo nimemweka Chifu Malonjo Mnyika akiwa anavalishwa hapo. Ukiangalia kwenye picha yangu utaona akiwa anavalishwa gwanda.
nilishapokea taarifa yako hapa, naona kama naingiliwa sasa. Sasa ndicho nilikuwa nakizungumzia kwamba
Mimi taarifa naomba nimpe
Sasa jamani, tukiwa tunatoa taarifa tutakuwa na discussion nzuri.
ina msingi sana, inasaidia kwenye nani yake. Naomba nimpe taarifa kwamba wakati wa kampeni mwaka 2020 Mheshimiwa Tundu Lissu alipoenda Singida alipewa uchifu akiwa Singida, lakini kwenye kampeni zake pia alipokuwa Shinyanga alipata uchifu. Kwa tafsiri ya dhana ya uchifu inabidi waangalie kwa upana na tuangalie kwa pande zote mbili kwa misingi ya kuwa na mjadala wenye usawa. Hebu tuiangalie vizuri hapo, kama unaweza ukalifaa ukaangalia hicho kitu.
Kwa hiyo mimi asante sana. Kwa hiyo mimi kwa lugha nyingine ni kwamba wanasiasa wa pande zote mbili, wakina Peter Msigwa pamoja na wakina Makamba wa CCM wana
Ni machifu wote hao wameshapata uchifu.
haya mambo ya. Kwa hiyo kaka Muhele, hoja yako
Jimmy, taarifa kidogo, taarifa kidogo.
Mungu wangu. Sasa hizi taarifa bwana ni nyingi sana. Kaka Jerome, taarifa gani tena?
Swala la uchifu hakuna ambaye analipinga. Tunachopinga ni namna huo uchifu unavyotaka kutumika, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na serikali yake ndo ilipiga marufuku kuhusu uchifu, lakini hao hao ndo promote tena masuala ya uchifu.
Huo ni mpango au ni taarifa?
Kwa mira ya huyo mtu kuhusu uchifu, hatupingi uchifu, hatupingi yeye kuonana na machifu au kuonana na watu wengine, kwa sababu hizo ni tamaduni zetu, ni ndo historia yetu, ndo maisha yetu, lakini tunapinga namna ambavyo anataka kuwatumia kwa maslahi ya kwao ili kuendelea kubaki madarakani.
Asante.
Kwa hiyo Mnyika, Tundu Lissu kuwa machifu, sisi sio kwamba tunapinga Mama Samia kuwa chifu, hapana. Tunajua na sisi wenyewe tumewasimika viongozi wetu kuwa machifu, ila tunachopinga ni namna ambavyo anatumia machifu kutafuta popularity kupitia hao machifu, wakati wao ndio walivunja historia na misingi ya taifa letu.
Asante.
Jimmy,
Na jamani, Jimmy, nilikuwa naongezea hapo.
kuna kitu tuweke for the betterment ya hii mjadala.
Jimmy, Jimmy.
For the betterment ya mjadala,
mimi nadhani uongoze mjadala, acha nimalizie kwa sababu
Sasa
yaani kwamba
nafasi
jamani, ndugu
atufafanulie vizuri tu,
ni ya kwangu.
zangu,
yaani utofauti wa uchifu aliopewa Samia Suluhu Hassan na uchifu aliopewa Tundu Lissu mwaka 2020, popularity wakati zote zilikuwa ni matukio ya kisiasa, yaani kwa ajili ya kusaidia tu mjadala uwe fair.
Kwamba atuambie huu na hii ilikuwa kwenye platform ya kisiasa au ilikuwa sio platform ya kisiasa, wakati zote zilikuwa zina matukio ya kisiasa. Atufafanulie tu uchifu anauzungumzia upi na popularity ipi na Chadema ilikuwa imepata kwenye uchifu na hii anayosema kwenye wa serikali. I just wonder hapo tu.
Kaka Mangi, Kaka Mangi, Kaka Mangi, Kaka
Kaka Jimmy, naomba nimalizie.
Mheshimiwa Jimmy,
Mangi, Kaka Mangi, Kaka Mangi, upo kwenye kelele, ukiwasha maiki tunapata shida hapa sisi kusikilizana. Jamani, kwa hiyo tumekubaliana hapa kwamba ndugu zetu wa Chadema, samani samani,
Naomba ni Jimmy. Wewe sasa acha nimalizie mchango wangu bwana. Acha ni
unakuja nilikuwa kumbe hawa machifu CCM wana
jana tunakubaliana kwamba na mimi nimekubali. Acha nimalize mchango wangu afu wewe ukubaliana na hao na ukubaliana nao. Mimi sikubaliani. Acha nimalize mchango wangu.
Kaka Mangi, naomba usimute mic, usiunmute mic tafadhali. Kaka Twahili, hebu endelea bwana, au kaka Abduli. Mimi ngoja nika.
Namalizia Jimmy. Naona nilichomolewa.
Asante.
Sawa, karibu.
Naona nilichomolewa. Sasa nimerudi. Ngoja nimalizie mchango wangu.
Network naona haikukaa sawa.
Nilichokizungumza
Network iko vizuri bwana, hamna la kuchomoa bwana, ndugu yangu.
Network tu.
basi namalizia hapa. Nilichokuwa nakisema ni hivi. Huu utaratibu wa kwenda Ujaruoni au unaenda kwa Wachaga, unafika unasema nimezungumza na chifu wenu, mtu ambaye watu hawamfahamu, pengine ni kada wako wa chama fulani huko, au ni mtu ambaye unajua ni mtiifu kwako, au pengine mtu wa system ambaye mlikuwa naye mmemweka kwenye native group huko akae ili kwa ajili ya kuweza kuhalalisha mambo yenu, mnamtumia kwenye jukwaa la kisiasa kusema nimezungumza naye na amekubaliana kwamba huyu Sugu ndo anapaswa awe mbunge wenu. Hilo ndo tunalolizuia sisi. Hatukatai kusema kama tamaduni zikiamua wakasema bwana tunamsimika, kwa sababu ni masuala ambayo tumearithi kutoka kwa wazungu kama nilivyokuwa naeleza, na tulishachukua, imekuwa ni tamaduni yetu. Hilo mimi silikatai hata siku moja, lakini tunachokuwa tunakizuia ni kwamba leo Jimmy, wewe unagombea Iringa, ambaye kumbe kwenu wewe ni Mwanza, ni Msukuma. Kuna chifu anakuja jukwani anasema bwana, mimi ndo chifu wa watu wa Iringa hapa. Nasema hivi, tunaenda na mtoto wa nyumbani, na mtoto wa nyumbani ni Msigwa, mnamfahamu huyu Jimmy ambaye anaitwa si Maronja huyu.
Jimmy Mwele anachepusha point. Umeona Mwele alivyo mjanja anavyohamisha point. Sasa hivi anaweza kusema kwamba chifu, kwamba mtu akianza
Jimmy, umempa Ernest nafasi. Jimmy, umempa Ernest nafasi. Ernest umepewa nafasi na nani? Tulia, Mwere amalize, utaongea.
Sasa hata sijamaliza, mbona si mmeniuliza swali, mwache nijibu.
Hapa kuna kusemana busara kwa sababu hoja hazijibiwi.
Acha nimalizie.
Hoja ya
Boyvek,
Mwele ujibu hoja, unachepusha mda,
msingi ni kwamba umeibua jambo la msingi, umeibua jambo la msingi
Boyvek.
unachepusha hoja.
ambalo unasema machifu, lakini kuna mtu amezungumza vizuri na mimi nikatolea mfano sahihi.
Sasa wewe mbona moderator hajakupa nafasi?
Hili jambo tunapochakata tunaleta mjadala kuwa mzito.
Wewe.
Kaka Mangi unaharibu mjadala, mjadala unakuwa sio quality. Kaka Twahili, nilikuwa naomba utuongoze bwana, mimi niko busy kidogo.
Mimi sasa namalizia hao vijana. Mbona Ernest anawasha maiki, Boyvek anawasha, mbona maiki mnamuonea
Sasa si nampandisha ni vijana wako wa Bavicha bwana, wanasumbua bwana mjadala bwana. Kaka Twahili, endelea.
Jimmy, mimi naomba nimpe taarifa Mwele.
Ernest huyu
Mwele anachepusha hoja.
sijamaliza bado tena taarifa nyingine. Acheni nimalize pointi yangu, kwa sababu hapo tunaingiliana, na ndio maana huwa tunaogopa yenu, kwa sababu ninyi sijamaliza.
Kaka Mwele, Kaka Mwele samani. Kaka Mwele unamalizia muda. Jamani, naombeni msiwashe mic kabisa mpaka ndugu yetu Mwele amalize nafasi yake ya kuongea. Hii kaka Mwele, nataka tu katika maelezo yako, kaka Baivik na kaka Ernest wamekumbusha kwamba hata wanasiasa wenu wa Chadema walikwenda sehemu wakavishwa uchifu, na wale wanasiasa wale machifu wakawasimika, wakasema hawa ndio wachagueni. Kwa kumbe katika political arena ni kitu cha kawaida. Kaka Mwele, karibu.
Nashukuru na nakushukuru sana, na hichi ulichokuwa umekisema ndicho nachokisema kwamba tumeshuhudia viongozi wetu Mnyika baada ya kuwa amekuwa katibu mkuu, wakati ameenda kwenye ziara Usukumani, ni ziara ambayo alikuwa ameenda Shinyanga, tulishuhudia akivishwa vazi la heshima la watu wa jamii ya Wasukuma kule, na wakampa jina la Chifu Malonja, nadhani mrekebishaji. Hilo hatujaribisha hata siku moja. Katibu mkuu wetu alikuwa agombei nafasi yoyote wakati huu, hapakuwepo na uchaguzi wowote. Ni heshima tu aliyompatia ya uchifu huo kwa kuweza kutambua pengine kile ambacho wanachokiona ndani yake. The same same kwa kina Silaha, wakati wakiwa wanazunguka kwenye kutafuta kampeni, walifikia eneo wakakabidhiwa silaha zile za asili, mkuki, wakampa na nini.
Kama sehemu ya utamaduni wa watu wa namna ambao wamempa heshima na kumpokea kwenye eneo halisi.
Mwere, umeona unavyojichanganya, unajichanganya Mwere, unajichanganya.
Jimmy bwana, malizeni mjadala yenu.
Subiri amepewa wa Singida, amepewa uchifu wa Shinyanga.
Mimi sijamaliza nachozungumza. You guys, tuvumiliane basi tumalize.
Tundu Lissu alivyokuwa mgombea wa urais uchifu wa Shinyanga na wa Singida.
Nikimaliza mchango wangu, mbona mimi niliwavumilia mkazungumza?
Tusipotoshe uhalisia wa jambo. Amepewa uchifu wa Singida na Shinyanga.
Subiri nimalize mkazungumza. We Boyvik, ulizungumza vizuri sana nikiwa nakusikiliza, wala hata sikukuingilia.
Na sikiliza Mwere kwamba nakupa point kidogo tu.
Na mimi wanashangaa kwa nini
Unasema kwamba katibu mkuu alipewa uchaguzi haukuwepo.
sikiliza nizungumze.
Nisikilize, umesema katibu mkuu alipewa.
Ernest, omba ruhusa kwa Jimmy, omba ruhusa kwa Jimmy Ernest, omba ruhusa kwa Jimmy, akikupa ruhusa ndo ongee.
Kaka, mimi niwatakie mjadala mwema. Nimefundishwa namna ya kuweza kuvumiliana na kuweza kuzungumza.
Leo umekuja na point ya uongo, tumekushika hapa.
Siwezi nikaendelea kuwa kwenye rumu za namna hii. Kaka Jimmy, nawatakia.
Wewe umekuja na point ya uongo, na mimi sichangii tena. Nilikopo namtaka kakimbia basi.
Kaka Ernest, mimi nadhani busara ilikuwa inahitajika sana kumwacha kaka Muhere azungumze hoja zake, akimaliza pia ungeuliza, ungepata nafasi. Sasa unajua mijadala ya namna hii, mtu akiondoka akishuka chini kwa sababu ya kumwingilia pindi anapozungumza, hii inakuwa sio sawa. Ni vizuri kujenga hoja, kusikiliza hoja, mtu anachosema, then unapewa nafasi. Kwa hiyo unahitaji sana uvumilivu, haya mambo yanahitaji uvumilivu. Tupunguze jazba kidogo, uvumilivu ni muhimu sana.
Abduli, Labda uko sahihi, lakini mimi nilichokuwa nimekiona na mimi nadhani naweza,
Sasa Fredrick, ungeomba nafasi kwanza uruhusiwe ndo useme.
David,
haina shida Mangi, nimekuelewa, lakini tuliko ndio maana nasema basi niombe niseme kwa sababu ya busara ya jambo lililotokea. Nina akili of course, mimi mwenyewe ni muumini wa kumtumia moderator kwenye kuendesha jambo, lakini kuna misinformation zinazitoka hapa ambazo ukweli zinaharibu thamani ya mjadala. Unajua vitu hivi kama tumeamua tuvifanye kama tunazungumza kama wataalamu, taarifa zote ziko wazi. Mtu anapotoa mwongozo anatafsiri anataka kukusaidia, aidha ukubali mwongozo au ukatae. Ukubali mwongozo, ukatai, unapotosha. Wakati tuna kundi zaidi ya watu 150 au 200 wanatusikiliza, tunaonekana wote ambao ni wachangiaji, tunajadili kitu ambacho hakipo. Na ukitazama msingi wa hili jambo, si kwamba ameingiliwa, ni kukimbia hoja ya msingi tu. Yaani hakuna kuingiliwa kule kusema kwamba ameshindwa kuendelea au moderator hata kutuzimia mic sisi, lakini kilichotokea ni kwamba ni mtu ameona hoja imekuwa ni nzito. Kwenye siasa ni kitu cha kawaida mtu kukimbia hoja. Yaani alichokifanya kisitafsirike kama ni kwamba umezidiwa hoja, huwezi kukubali kwamba umezidiwa hoja ukakimbia, kwa sababu hoja iko wazi, umetukana ukisema kwamba au ukidhani kwamba huyu mtu mwingine uchifu ni nini, kingine ni huku, baadaye watu wamekuletea fact, umeshindwa kuzijibu ukakimbia. Ni kitu cha kawaida tu, na mimi niombe radhi nimwingilia, lakini nadhani next time itatokea hivyo, lakini na muda mwingine uvumilivu unatakiwa pande zote. Hata yeye mwenyewe alikuwa na avenue ya kusubiri, lakini najua kilichomkimbiza si kuingiliwa, ni hoja ambazo zimeletwa za msingi ambazo yeye ameshakuzieleza.
Na mimi pia kaka Abduli, naomba
Ah, jamani,
Naomba
niombe radhi.
shukrani sana.
Jimmy, naomba nafasi.
kaka, samahani ndugu zangu.
Naombeni mzime maiki tafadhali.
Samahani jamani, ndugu zangu. Jamani, mimi nimesikia, nilikuwa nimeshindwa na nilikuwa nipo mbali kidogo, lakini nadhani kaka Muhere amekimbia hoja tu. Yani hicho ndo that's what we can say, kwa sababu mimi siamini mambo ya uchifu, lakini naona hapa kwenye YouTube kwamba Mheshimiwa Lissu kipindi cha kampeni hii ya juzi alivishwa na akapigiwe na mama akakosoa. Kwa sasa alikuwa nakosoa sasa rais amefanya, lakini nyinyi pia mlifanya. Mimi si tunaweza kubalance ya msingi. Kweli CCM kuna vitu wanavikosewa na tukosoe hivyo, lakini kila kitu tunakosoa, kila kitu tunakosoa. No, we
Kidogo nimeona nataka kuhama kwenye hoja za msingi. Mi ningependa kwanza, jambo la kwanza, tuvumiliane kama kuna mtu anasema aseme,
Mimi nilikuwa nafasi yangu no? Kaka Masanja, utakuja wewe, utakuja.
hata kama nikiongea mimi.
Utapewa
Mimi si ulisema nitakuja mimi, mbona muda wote unaniruka ndugu yangu? Ni nini tatizo?
Ah, kaka Mola, nakana kaka Mangi ana haraka. Kaka Mangi, twende wewe basi, alafu tutakuja kaka Mola, tutakuja kaka Masanja. Kaka Mangi, karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia hili swala. Hili swala waliopewa uchifu, alipewa Lipumba, alipewa Lyatonga Mrema, alipewa Mkapa, wa viongozi wote wamepewa uchifu. Walikuwa wanapewa kwenye mazingira gani? Walikuwa wanapewa kwenye mazingira ambayo yalikuwa haliingizi taifa gharama. Sasa hivi uchifu inawashwa Bombardier, eh? Inaenda kwa ajili ya kwenda mtu kupewa uchifu, misafara kwa ajili ya kupewa uchifu. Watu walikuwa wanapewa uchifu kwenye kampeni na vitu, mtu alikuwa na ziara labda kwenda kuzindua kitu fulani, hamna mtu aliyekuwa anasafiri kwa ajili ya kwenda kupewa uchifu. Nowadays kodi imekuwa kubwa, tozo. Angalia sasa hivi hali ilivyo ngumu, tunakatwa hela everywhere, alafu unakuja.
Kaka Mangi naona amepotea kidogo.
Naona Mangi Junwa. Kaka Abdul, tuongoze bwana, mimi niko busy.
Okay, okay. Kaka Mola, nakupa nafasi uweze kuchangia. Akitoka kaka Mola, kaka Dickson naona ulipanda hapa, pia utachangia. Kaka Mola, kaka Mola, kaka Dickson.
Eh,
Yes, nakupa nafasi, changia.
asante. Asi unanipata? Tuko sawa hapa Abduli?
Endelea kaka Mola.
Asante, asante. Kwanza mi niseme tu hivi kwenye michango hii hata tuhitaji tukatumia nguvu sana, tushauri tu kulingana na jinsi uwezo wetu, jinsi tunavyoweza kushauri na kuona mjadala wetu unavyokuwa mzuri na unavyoendelea kuwa na tija. Mimi nilichokiona hapa, kwanza swala la machifu, machifu tu wanageuka wanakuwa ni watemi. Watemi hao ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao za kusaidia katika ulinzi, kukomesha masuala ya wezi, jambazi na vitu vingine. Ni sawa tu kama ni sehemu ya kutengeneza viongozi ambao wanaoweza kusimamia ulinzi shirikishi au ni maeneo ambayo yanaweza yakatawaliwa kulingana na taratibu na tamaduni tulizonazo katika taifa letu. Kwa swala la machifu kupatikana, hakuna mtu ambaye ametokea mjini tu hivi, wazazi wake wamekulia tu mjini, leo hii kasoma kapata elimu kapata degree, eti kasahau machifu, kasahau watemi, kasahau sungusungu kule vijijini. Na kuna wengine ambao wanatusikiliza hapa yamewahi kuwapata ya machifu au nichukulie ya watemi, wamewahi kukosea kwenye jamii zao wakawajibishwa, na wengine waliwahi kufukuzwa kwenye maeneo yao kulingana na kanuni na taratibu za kimila za kijadi ambazo zilikuwa zikisimamiwa na machifu au watemi. Tukiangalia viongozi, mimi nawaona karibia wakubwa wa kitaifa hili wa vyama vya kisiasa wamewahi kuzipata hizo nafasi za uchifu au utemi. Na utemi huwa ni neno tu moja la heshima ambalo mtu anaweza akapewa, akapewa heshima hiyo kubwa kwa sababu anaisaidia jamii, lakini pia anaweza akasimama akashauri kuhusiana na jambo la maendeleo, jambo la kukemea wizi, jambo la kukemea ambalo linaweza kuwa linafanyika kinyume na utaratibu unaofanyika kwenye jamii au hata serikali. Kama kuna jambo ambalo limekuja haliko sawa, mtemi au viongozi wa sungusungu wanaweza wakafanya hivyo au machifu, na ndio maana tunawaona hata viongozi wa vyama vya siasa wanapokuwa wanafanya ziara zao wanaenda kukutana na hao watemi. Lengo lao ni nini? Wakati mwingine ukikaa na mtemi atakueleza uhalisia wa kijiji chake alichonacho au maeneo husika ya uchifu wake aliko, kuna shida gani na kuna changamoto gani.
Kwa hiyo ndio maana tunaona hata viongozi wengine tumeona wakina Zitto wameenda Kigoma kule, wamekaa kwenye viti, wamepewa mamishale, wamepewa vitu vingi vingi, wakipewa majina ya uchifu wa Kigoma, lakini bado tumeona watu wengi wanapewa nafasi hizo za uchifu na sio shida. Labda ambacho mi nachokiona ambacho alikuwa akizungumzia Mangi, Mangi yeye kinachomuumiza ni kwamba hivi serikali inaamua kutumia pesa, rais anatoka na Bombardier anaenda kule kwenda kusimika chifu na vitu vingine. Huwezi jua kwa sababu machifu nao ni watu muhimu, na ukiona haya mambo yanafanyika, maana yake kuna kitu ambacho kinalengwa ni faida. Ukiona mtu amechoma mafuta kwenda Moshi au kwenda Arusha kwenda kumsimika chifu, usione yeye sio hivi amechoma mafuta bure, maana yake kuna kitu ameenda kukitafuta Arusha. Yani kinafanyika tu kama ni hiyo ni moja ya siasa ambayo kwako huwezi kuona faida yake, lakini kwa yule anaenda kulifanya, yeye anajua faida gani anaenda kuitafuta, anaenda
Kaka Mola, una sekunde 30 ili tuweze kumkaribisha kaka Dizo.
na sekunde tu 30. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba tuvumiliane, tuelimishane, lakini tulione hili jambo kuwa liliwahi kuwepo na katika makabila yetu Wasukuma wamewahi kuwa na machifu wao na wengine wamepigania uhuru wa nchi hii kulingana na maeneo yao. Hapo akina Chifu Makwaya ambao walikuwa wanapatikana kwenye mkoa wa Shinyanga ambao wamewahi kwenda hadi kudai uhuru katika historia yao ni kulingana na nani tu, kulingana na makabila jinsi tulivyo navyo. Kwa mimi makabila ambayo tulionayo. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme hatuvumiliane tu kwenye swala la machifu. Kama kuna mtu ambaye pia naye anaweza akaona kwake halina faida, labda hajakulia tu vijijini, yeye amekulia tu mjini, masuala ya watemi hao hayajui na vitu vingine, basi akubali humu kujifunza kuelewa ya kwamba hivi tunapokuwa na sungusungu pia zinaleta nidhamu, zinaleta zinatupunguzia wezi, tunapunguziwa vibaka, lakini pia ni sehemu ambapo matatizo ya wananchi yanapokuwa yanaanzia na pale yanapokuwa yakitatulika, yakishindikana kwenye jamii, kwa sababu tuna viongozi kuanzia ngazi ya vitongoji mpaka vijiji, mitaa na kadhalika, hao watu wote wataenda kuwatafikisha kero zao huko. Kwa mimi nitaka tu kutoa tu mchango wangu huo, na kama kuna mtu ambaye anaweza akaona mimi pale nilipopita anaweza akaboresha. Na niliseme tu hivi, nimemwona nani ametumia nguvu nyingi sana, labda ni kidogo Abduli hapo nichangie. Nani alikuwa si nani Baby.
Tungetoa nafasi pia kwa watu wengine hapa ili tuweze kusikia, kwa sababu tayari hao wengine walishaongea, kwa tusirudie sana kauli zao.
Haya, mimi tu nilifikiri hivi hoja Abduli, nimalizie tu kwa kusema hivi, hoja siku zote inajibiwa kwa hoja, wala hoja haijibiwi kwa mtu kumnyoshea tafana nini, kwa sababu nyinyi ndio mpo hapa na mnaendesha. Mtu kama ana swala lake lipo na linahusu, ukipewa muda wa dakika 30 au ukapewa lisali nani dakika hata dakika 2 kuweza kuelezea jinsi ambavyo alivyokosea, mi naiona ni bora zaidi kuliko kuita na vitu vingine. Asante, mi ni huo ndio mchango wangu.
Asante sana kaka Mola kwa mchango. Kaka.